Karibu tena ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu. Huyu ni mganga ambaye kuna kisa ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii ambacho kinamuonyesha dada ambaye dada huyo aliliokota begi gesti, ni mhudumu wa gesti, aliliokota begi gesti baada ya huyo jamaa alikuwa ameshindwa masharti, lakini tumemtafuta mganga ambaye alimpa utajiri yule kijana ambaye alitelekeza begi gesti. Sasa tunataka tujue kwa nini masharti yamekuwa magumu watu mpaka wanaamua kutelekeza begi yenye pesa gesti. Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mtaalamu, habari yako?
Salama tu, habari za kwako na wewe pia?
Habari ya kwangu ni nzuri. Sasa kilichotufanya tukaja hapa ni kwamba kuna mkasa ambao umemwonyesha binti ambaye aliliokota begi na baadaye ameanza kuharibika miguu. Hilo begi lilikuwa lina pesa na alienda kuziacha zile begi ni kijana ambaye alitoka kwako kupata utajiri. Ni kwa nini watu mpaka wanashindwa masharti wanatelekeza mabegi yenye pesa?
Unajua kuna baadhi ya vijana wananitembeleaga mimi kuhitaji utajiri.
Ndiyo.
Umeona?
Ndiyo.
Na mimi nimepewa kazi kwa ajili ya kufanya kazi na mizimu kwa ajili ya kusaidia vile vitu ambavyo inabidi nivisaidie.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata wewe pia ukihitaji kupata pesa mimi nitakusaidia, lakini lazima ufuate taratibu za mizimu ambayo inataka nini.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo kijana nikaona nimsaidie, na ni kweli nilimsaidia kijana, lakini yeye katika tajiri ambazo alikuwa anazitaka alihitaji utajiri wa joka.
Ndiyo.
Umenielewa? Utajiri wa kulala kwenye makaburi yeye aligoma.
Aha, kumbe kuna hadi utajiri wa kulala kwenye makaburi?
Ndiyo, kuna utajiri wa kulala kwenye makaburi.
Hii imekaaje sasa? Unalalaje kwenye makaburi ili uwe tajiri?
Ukitaka ulale kwenye makaburi uwe tajiri, kuna utaratibu wake na wenyewe. Umeona, unaenda kwenye makaburi, sio kaburi moja. Kwenye makaburi sehemu ambao wanazika watu waliokufa. Kila siku ambao wewe unataka mafanikio yako yazidi kuongezeka na fedha zizidi kuongezeka, lazima uende na begi ambalo lipo tupu. Yale mabegi makubwa. Kwa hiyo hilo begi utakuwa unaenda kulala nalo kaburini. Ukiwa umeishapata utaratibu kutoka kwangu na nimekupa dawa ambazo utazitumia hizo makaburini kwa ajili ya kupata hizo fedha.
Mtaalamu, na wakati tunakuja hapa tumekukuta upo kwenye kaburi. Pale kwenye kaburi ulikuwa unafanya nini? Na nyumbani kwako kuna makaburi ambayo tumeyaona yapo pembeni, kwamba kwenye makaburi unafanya nini?
Kwenye makaburi, kwanza yale makaburi ambayo umeyaona kwangu, moja ni kaburi la mzee wangu. Mzee wangu simaanishi babangu. Babu yangu.
Babu yako?
Ehe.
Mbona linaonekana kama limejengewa vizuri? Kwani babu yenu mlimjengea?
Babu hatukumjengea. Lile lililojengewa vizuri ni kaburi la, naweza nikasema ni kaburi la Umoja wa Mizimu.
Aha, la Umoja wa Mizimu.
Umoja wa Mizimu ndio maana limejengewa vizuri. Ila la babu yangu alikujengewa vizuri na alipaswa kujengewa vizuri.
Ehe, sawa. Sasa na kwa nini umekuwa ukishinda sasa kwenye kaburi? Umesema sawa ni la babu yako. Kwa nini unashinda makaburini mara nyingi? Watu akitaka kupata huduma kwako wanaambiwa kwamba umeenda kaburini.
Kwa sababu nguvu za kimizimu ndio zipo kwenye kaburi la babu yangu. Umeona? Ndio zilipo nguvu. Na pia ninavyoenda makaburini au kwenye kaburi la babu yangu, kuna baadhi ya vitu ambavyo nitaongea kwa ajili ya kusaidiwa na mizimu ya babu. Umeona? Kwa hiyo wengi hawaamini mizimu, lakini mizimu ya mzee wangu ina nguvu, babu yangu, ambaye ndo alinilisisha taratibu za kitibabu. Umeona? Na pia na muheshimu, na lazima niende kwenye makaburi kuchukua nguvu zake na kusikiliza mawaidha ambayo yatanipa kuwasaidia watu ni wasaidiaje.
Aha, sawa. Sasa turudi kwenye ambacho kimetuleta mtaalamu.
Ndiyo.
Sasa ina maana kwamba kwa nini yule kijana aliweza kulitelekeza begi lenye hela huyo gesti?
Begi lenye fedha amelitelekeza, ameshindwa masharti. Masharti ambayo alikuwa anayataka yeye nilimpatia. Kwa sababu alikuwa hataki fedha za wapi? Fedha za makaburini, anataka fedha za joka. Umeona? Na nilivyomwelekeza nikamwambia Fedha za majoka au fedha za joka, sharti lake lazima ulale na joka.
Lazima ulale na joka.
Na joka.
Hey, sasa ukilala na joka inakuwaje?
Ukilala na joka, unavyojifunika na joka shuka moja au blanketi moja, ndipo wewe unazalisha fedha. Umenielewa? Maana yake ukiamka asubuhi na kufunua nani shuka lako au blanketi lako, ndipo utazikuta fedha za kiasi ambacho unakitaka wewe. Ehe. Na pia inalingana na kazi ambayo unafanya wewe. Kama una shida na milioni 5, ukilala na joka ukiongea mpaka asubuhi utakutana na fedha milioni 5. Lakini sharti lazima ulale na joka. Na joka usiliogope. Na kijana alichokuja kukosea yeye, alivuka nje ya masharti na makubaliano ambayo tulikubaliana naye. Kwa sababu makubaliano ambayo tulikubaliana naye ni lazima alale na joka. Ni kweli alikuwa anafanya hilo swala. Lakini yeye sharti alilokosea, baada ya kulala na joka peke yake, alikuwa analala na mtu mwingine. Maana yake alikuwa analala binadamu wawili pamoja na joka.
Kwa hiyo ukiwa na joka huruhusiwi kulala na binadamu.
Uruhusi kulala na mke wako, uruhusi kulala na rafiki yako, uruhusi kulala na mtu mwingine. Unakuwa na chumba chako maalum kwa ajili ya kulala na hilo joka. Yeye ndo alipokosea masharti. Masharti alivyokosea ndo tatizo lililomkuta lile kubwa, akaona aende guest akakodi kwa sababu alishindwa kurudi kwangu. Na mimi nilimwambia ukikosea masharti haipaswi kurudi kwangu. Hilo linakuwa ni la kwako. Manake linakuwa ni fundisho kwa watu wengine.
Sasa na anasema kwamba amekuwa akilala usiku anaota ndoto, anakimbizwa, anaota ndoto, anazikwa makaburini. Hii inakuwaje sasa?
Ni kweli lazima hivyo vitu havyote. Umeona, lazima vitu hivyo vyote avipitie kwa sababu ni adhabu ambayo ameshapatiwa na mizimu. Lazima vyote vitu vibaya. Anaweza kaota na sio anaweza, kwa sababu ameishaota vitu vingine, amezikwa kabisa na wamelia msiba kwao. Lakini ni mtu kumbe ambaye yupo hai. Kwa sababu ya nini? Amekosea masharti, lazima aote vitu vibaya. Manake yeye atakuwa anaota muda wote vitu vibaya, na kilichokuja kumsaidia kidogo kulitelekeza lile begi guest. Umeona? Amelitelekeza begi guest. Yule mdada aliyeenda kulichukua lile begi, kuna wadada wale ambao ni wahudumu wa kwenye guest kwa ajili ya kufanya usafi. Yeye kwa sababu na yeye na tamaa zake za kulichukua lile begi, kulifungua akaziona fedha, akaona aondoke na begi. Kumbe ni joka. Alivyoondoka na begi, manake adhabu za yule kijana yule ndio zimehamia kwake, kwa sababu ameondoka na begi ambalo sio lake.
Mtazamaji, hii ni mazito sana. Sasa mtaalamu, kwani wewe ina maana unasaidia tu watu wanaotaka utajiri tu? Kuna watu wana matatizo mengine labda wanakuangalia kwamba wewe unasaidiaga utajiri tu?
Mimi sisaidii utajiri tu. Kila mtu anakuwa na changamoto yake ambayo anapitia kwenye maisha yake. Kuna wengine wana maradhi. Umeona maradhi tofauti tofauti ya kibinadamu haya. Kuna wengine wamerogwa. Kuna wengine ndugu zao walishawekwa misukule au ndugu zao bado wanatumikishwa kama misukule. Kuna wengine wana akili timamu, lakini kuna baadhi ya vitu hawavifanyi kwa ufasaha. Kwa sababu ya nini? Ya akili zinatumika kichawi. Umeona? Kwa hiyo natoa huduma za vitu tofauti ya malazi. Umeona, hasa malazi sana. Kuna mtu yupo kitandani hajaiamka, hajaitembea, lakini ana masibu hayo ambayo yanamsibu. Mimi naweza nikamtoa kitandani na akatembea na akaendelea na maisha yake ya siku zote.
Kwa hiyo sasa, na labda mtu anakutazama kwa sababu anaweza akawa yupo Marekani, yupo Uingereza, yupo wapi, ni lazima arudi huku Afrika?
Inategemeana. Inategemeana mtu ambaye yuko mbali. Awe Oman, awe Saudi Arabia, Marekani, Uingereza, namsaidia.
Italy,
Ila kama anajiweza yeye kusafiri kunitembelea mimi nilipo, pia namsaidia. Hata akiwa mbali anasaidiwa, kwa sababu mizimu ina nguvu na mizimu ipo popote pale, mimi inanisaidia.
Aha. Kwa hiyo na wewe kulala kwenye makaburi ile ni mizimu?
Kulala kwenye makaburi mimi ni kuongeza nguvu zangu na kuongeza kuongeza urefu wa maisha yangu mimi kuendelea kuishi kwa muda mrefu.
Jamani, makaburini si watu wanakufa, wewe unaongezaje siku kwenye makaburi?
Mimi kwenye kaburi la mzee wangu, mzee wangu amekufa na umri wa miaka Mingi babu yangu amekufa na miaka 135. Umeona, mimi naweza nikafikia miaka aliyofikia mzee wangu na nikazidi, kwa sababu bado nafsi ya mzee na mizimu ya mzee wangu babu yangu ipo kwangu mimi na mizimu yake yeye, nguvu za mizimu yake yeye ambazo ni vitu ambavyo vinaongelekaga kwenye kaburi lake kuniambia mimi nifanye kitu fulani, bado vipo hai. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilishatabiriwa na babu yangu kuwa nitaishi kwa muda mrefu.
Yaani kwenye kaburi wewe unaongea na kaburi?
Ehe, naongea nalo vizuri tu.
Kivipi?
Ukitaka ujue mimi naongea na babu yangu au naongea na kaburi, nitembelee usiku nikuoneshe.
Yaani usiku nije makaburini?
Uje makaburini uone ninavyoongea na mzee na pia kaburi linavyoongea. Na pia uwezi kuona mchana. Vitu hivyo vinafanyika usiku na hivyo vitu navifanya ni usiku.
Mtazamaji, haya ni mambo ya kutisha, lakini ndivyo mtaalamu ambavyo anasema. Anasema kwamba yeye anaongea na kaburi. Kwa hiyo sasa yule kijana, hatima ya yule kijana, yani mwisho wa yule kijana utakuwa ni nini? Kwa sababu ameshakosea, amevunja masharti, ametupa begi, itakuwa ni nini?
Mwisho wa yule kijana ni yeye anitafute mimi. Kwa sababu amefanya hivyo vitu na masharti nilimpatia, lakini hajanitafuta, ameenda kulitelekeza begi gesti. Umenielewa? Na kusaidiwa kwa yule dada yule, inabidi begi lirudishwe kwa muhusika. Ndio yule dada anapona.
Sasa muhusika ndo yule kijana hataki kulipokea begi, kwa hiyo hapo adhabu anapewa nani?
Adhabu hapo atapewa yule dada, kwa sababu yeye ndo mmiliki wa begi na ndo aliyechukua joka lile.
Na kama dada akiweza masharti, akitaka kukubaliana kuweza masharti, anaweza akasamehewa?
Anaweza kasamehewa na maisha yake yakaendelea salama na akawa safi kabisa.
Mtazamaji, kama unasikia, unaambiwa mtaalamu anasema yule dada kama akikubali masharti anaweza akasamehewa. Sasa kwa nini utajiri wenu umekuwa wa mateso, watu wanahangaika mpaka wanatupa mabegi?
Utajiri wetu sio wa mateso. Wengi, hata we mwenyewe naweza nikakusaidia ukaingia kwenye utajiri.
Hapana, mimi sihitaji.
Lakini wengi wanajua ni utajiri wa mateso. Hapana, sio utajiri wa mateso. Pesa haipatikani kiuwepesi wepesi, lazima upite njia ngumu ili upate pesa. Wewe una kazi, ndugu mwandishi wa habari, upo upo tu unataka pesa kiurahisi, afu ufanye maisha yako kiuwepesi uwepesi tu. Kuna watu wanapambana, wanafanya kazi ngumu. Umeona, wanafanya kazi ngumu kukicha, hawapati fedha nzuri, wanapata fedha ndogo, familia zao haziendi ipasavyo, wanataka wapate kikubwa. Wale wakija kwangu, umeona, wanaweza kupata pesa nzuri kwa sababu wanapambana kwa jasho. Ila yule ambaye hana maisha yoyote, yupo yupo tu nyumbani, ajishughulisha, wasaidii wazazi wake, yeye yupo yupo tu, lazima apate pesa ambazo atapitia kwenye wakati mgumu.
Mtazamaji, unaambiwa kwamba kama huna kazi, huna utapewa pesa katika mazingira magumu.
Magumu.
Kwa hiyo sasa pale makaburini utakaa pale mpaka muda gani?
Ndio.
Manake ukitoka hapa utaenda kuwahudumia watu au unarudi makaburini?
Nikitoka hapa naenda kuwahudumia watu, ila mida ya saa 1:30 naenda makaburini.
Unaenda makaburini
kwenye ibada zangu za kimizimu na pia kuongea na mzee wangu.
Hivi wateja hawaogopi wanavyokukuta upo makaburini?
Yani sisi binadamu tumezaliwa na ujasiri. Umeona, kuna wale wajasiri ambao hawaogopi. Umeona, na kuna wale ambao wanaogopa, hawasogei kabisa. Lakini kwa sababu na vijana wangu wanawapokea, wanawafikisha mpaka kwangu, wanaendelea na huduma ambazo wamezifuata za kimatibabu au huduma zingine tu. Ila wale ambao ni wajasiri wanataka wajue kweli nani Dr. Tambi Tambi anafanya nini kwenye makaburi, na anashuhudia nikiwa naongea na mzee wangu.
Baadhi ya watu wanasema kwamba hawajawahi kukuona ukinunua mbolea madukani, lakini mazao yako umekuwa ukipata mazao yale yaliyo mengi tofauti na wale wananunua mazao. Wamesema kwamba wewe unaiba kiuchawi mazao ya watu. Je, kwa nini wewe unapata mazao wengine hawapati mazao?
Hapana, siibi mazao kiuchawi. Siibi mazao kiuchawi. Unajua, ukiwa na nguvu za kimizimu lazima kila kitu ufanikishe. Umeona?
Mimi siwezi nikatumia mbolea wakati hii ardhi imeletwa na Mwenyezi Mungu. Umeona? Ardhi imeletwa na Mwenyezi Mungu, lakini wazungu ndio wametuletea mbolea na wengine ambao wanatengeneza mbolea. Lakini mimi natumia nguvu ya kimizimu kwa ajili ya kustawisha mazao. Ndio maana nimekuambia nikienda kwa babu nikiomba kitu chochote kwenye kaburi la babu nafanikisha. Sijai kwama, nafanikisha.
Sasa babu yako alikufa, ilikuwaje, inakuwaje unaongea naye makaburini?
Ni nafsi yake bado ipo hai. Ni mtu ambaye anapumua na nafsi yake ipo hai.
Kwani mtu akifa anaenda wapi?
Mtu akifa. Wengi kitaratibu wanajua mtu akifa nafsi yake inaenda mbinguni.
Yeah.
Umenielewa?
Na ndio ipo hivyo.
Ni sawa, ndio ipo hivyo.
Ndio.
Umeona, inategemea na amekufa kwa mazingira yapi.
Ndio.
Akifa kwa mazingira ya kihospitali,
Ndio.
kwa matibabu ya hospitali au kwa malazi, nafsi yake inaenda mbinguni. Ila akifa kwa ushirikina, nafsi yake haiendi mbinguni, inabaki.
Inaenda wapi?
Inabaki.
Wapi?
Inabaki chini. Kama mlimfukia inabaki chini. Ndo nafsi inaanza kuwasumbua watu.
Aha, inaanza kuwasumbua watu.
Watu. Kuwasumbua watu ndo unakuta mtu analala na weweseka. Umeona nyumba au nyumba. Kuna wengine wamepanga nyumba. Umeona wajaijenga lakini wamepanga. Hiyo nyumba inakuwa na matatizo, ina shida. Umeona usiku hawalali, usiku ni kelele za watu wanalia, usiku ni kelele za watu wanapigana, usiku kelele za mindege ambao mindege wanyama ambao hawaeleweki wanapiga kelele kwenye hiyo nyumba. Ni nafsi ambazo huyo mtu mmiliki wa nyumba au huyu mtu mmiliki wa kitu fulani alikufa, lakini nafsi yake haikuenda mbinguni, alikufa kwa mazingira ya kiushirikina. Maana yake alimfanyia kitu ambacho sio, ndo maana nafsi inasumbua.
Inahangaika.
Lakini nafsi ya mzee wangu, kwa nini naongea naye nafsi ya babu? Babu alichaguliwa na mizimu. Umeona mizimu ilivyomchagua babu yangu mimi, ilipenda nafsi yake isiende mbinguni. Nafsi yake ibaki hapa hapa kwenye ardhi aliyozikiwa kwa ajili ya kusaidia watu. Na babu yangu amekufa akiwa mtu safi kabisa.
Na labda sasa umesema kwamba kuna nyumba za kupanga zinakuwa na mizimu, zinasumbua watu hivyo. Sasa watu kama hao wafanye nini ili hizo nafsi ziache kuwasumbua?
Ukiachana tu na nafsi hizo ambazo nakwambia zinasumbua kwenye nani, kwenye nyumba za watu. Umeona nyumba za kupanga hizi zipo nyingi tu. Pia hizi nyumba za kupanga kuna ushirikina ambao unafanyika. Kuna watu unakuta wamepanga, wanafanya biashara zao, pesa hawazioni zinakuelekea. Wakijiuliza zinaenda wapi au chuma ulete, hapana. Ni sehemu ambao anaishi amepanga nyumba. Ndio kuna shida. Umenielewa? Hivyo vitu lazima uvizingatie na uvitatue. Kuvitatua mimi navitatua, lakini lazima uniambie sababu ni nini. Umeona? Unaweza ukawa una sababu kubwa ya hiyo kwenye nyumba ambayo umepanga, lakini kumbe kuna mtu mwingine ambaye anakufanyia ushirikina kwa sababu umeenda kupanga sehemu ya nyumba ambayo yeye alikuwa hataki upange. Lazima uzingatie hivyo vitu na uvifanyie kazi.
Sawa sawa.